Jamaa anatukana, walokole wamejificha. Yaani sawasawa na aje mganga wa kienyeji hapa atangaze, halafu walokole wajifiche. Hamna, lazima atokewe. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji mmoja akaniambia, we haukutumia hekima kwenda kumuona yule mganga. Nikamwambia hekima ni ipi? Kunyamaza wakati watu wa Mungu wanadanganya, yamkini hata walio wateule. Mimi siwezi kunyamaza, siwezi kunyamaza, ama zake ama zangu. Ndio maana Elia akasema, we hapana, haiwezekani, Baali yaabudiwe wakati yuko Mungu. Hapana, hapana. Hofu, hebu sema hofu. Unajua hofu mara nyingine inaweza ikakufanya usijitambulishe kwenu kwamba umeokoka. Yaani hata shangazi yako ajui umeokoka. Hofu inaweza kukusababisha ukafika mahali ukanyamaza kimya, wasijue kwamba umeokoka. Maana unaishi kwa wasiwasi, maisha yako ni ya wasiwasi. Mungu asaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtu yote mwenye imani anajitambulisha mahali popote. Kwanza uwepo wake tu unajitambulisha. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Tuangalie njia rahisi ya kuondoa hofu. Njia rahisi ya kuondoa hofu. Namba moja, muamini Mungu na kumtegemea kwa 100%. Namba moja, muamini Mungu na kumtegemea yeye kwa 100%, sio 99, 100. Ukimwamini Mungu kwa 100% hofu haipo ndani yako. Sema amen. Kwa nini nasema hivyo? Ukijua kila kitu kinapita katika maamuzi yake, hautakuwa na hofu. Kila kitu kinapita katika maamuzi yake, hautakuwa na hofu. Ndio pale anaposema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, wewe ni wangu, hutakuwa na hofu. Kitabu cha Ayubu 42:2 inasema, twajua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kwamba makusudi yako hayazuiliki. Najua Mungu wangu ana uwezo wa kufanya lolote, makusudi yake hayazuiliki. Yaani hapa kwenye hii hofu, hii hatari, bado najua Mungu wangu anaweza kufanya jambo. Katikati ya haya madeni yaliyonizunguka, najua kwamba Mungu wangu anaweza akafanya jambo. Katikati ya huu ugonjwa ambao niko nao, najua kwamba Mungu wangu anaweza kufanya jambo. Pigie Bwana Yesu makofi. Daudi alijua hii siri, ndio maana hakumwogopa Goliath. Katika mstari wa 45 kitabu kile cha Samueli wa kwanza 45, mstari wa 45, Samueli wa kwanza 17:45, alijua, ndio maana hakumwogopa Goliath. Mstari wa 45 unasema hivi: ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fimbo na fumo na mkuki, bali mimi Na kujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi uliyemtukana. Pigie Bwana Yesu makofi. Sijui kwamba kuna mtu anaelewa jioni ya leo. Goliath alitisha Israeli muda wa siku 40. Mfalme mwenyewe akakimbia akajificha. Lakini Daudi mtoto mdogo wa Yese anafika anakuta Israeli inatukanwa, kaka zake wamejificha, Sauli naye amejificha. Anafikiria, anasema, huyu Mfilisti na yule ndugu niliyemuua, huyu Mfilisti na yule simba niliyemuua, Bwana Mungu aliyenipigania kwa yule simba na yule ndugu, si ndiye anayeweza kumpiga yule Mfilisti? Sasa kwa nini nimwogope yule Mfilisti? Hana kucha, hana meno kama ndugu, hatishi. Wewe unanijia na mkuki, sasa mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Kuna kipindi nikafundisha nikasema hivi, Daudi alikuwa ni mfalme mwenye nguvu kwa sababu alipoliona tatizo ni kubwa, alichukua Mungu wake alivyo mkubwa sana na kuliangalia ile tatizo, analiona ile tatizo ni dogo, Mungu wake ndiye mkubwa. Pigie Yesu makofi. Sisi je, tunaona matatizo ni makubwa kuliko Mungu, yanatuingia kwenye hofu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Una uwezo wa kuambia ugonjwa, wewe ugonjwa, nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, hutakaa. Unajua, mara nyingine sisi hatupendaki kushuhudia sana. Haleluya. Huwa tunashuhudia pale inapobidi kushuhudia, lakini kuna mambo ambayo mtu akitendewa yatakuwa ndio sijui nini vile. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Shida yoyote unaweza kuiambia na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi, haitakaa, ila usiwe na hofu. Na ndege akaimba, na hilo litapita tu, na hilo litapita tu, wewe sio wa kwanza kupitia, Mungu yupo nawe, litapita tu. Kila jambo litapita. Hakuna jambo litakalodumu katika maisha yako. Hautakaa kwenye nyumba za kupanga maisha yako yote. Hautatembea kwa miguu maisha yako yote. Hautakuwa mtu wa kudharauliwa maisha yako yote. Yatapita hayo katika jina la Bwana wa majeshi. Sema amina. Wale waliokutukana watamjua Mungu wako yupo. Kinachotakiwa ni wewe kuondoa hofu. Sema amina. Luka 18, tumalizie hapo. Luka 18:27. Twende tukaombe. Tupambane na maroho ya hofu. Piga hofu kwa jina la Yesu. Yes. Luka ngapi? 18:27. Ili neno hofu linatesa woga, linatesa watu wengi sana. Luka 18:27 inasema hivi, akasema, Hebu sema, akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Yasiyowezekana kwako, it is possible. Kwa akili za kibinadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Kwa akili za kibinadamu, kwa vile ulivyokuwa navyo, kujenga, kununua gari, haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Mungu asifiwe. Kwa nimepigiwa simu pale hospitalini, kuna mgonjwa mmoja, nikaenda nikamwangalia, nikamwambia unateswa na hofu. Nikaanza kumchenga, kumchenga. Hofu ikiwa kwako unakufa. Ndio maana kipindi ya corona watu wengi walikufa kwa sababu ya hofu. Yaani mtu akiwa na mafua tu kisha kufa, hofu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie sana. Ndio maana katika Biblia neno usiogope ina maana kwamba linaondoa hofu. Limeandikwa mara nyingi sana katika Biblia, mara 365, sawasawa na idadi ya siku katika mwaka mzima. Maana yake ni kwamba kila siku Mungu anasema na wewe usiogope. Maana yako mambo yatakayokutia hofu 365 mwaka, kila siku. Nini kinachokutia hofu? Umefunikwa na hofu ya kuthubutu. Mungu aiondoe katika jina la Yesu. Tunaweza mambo yote katika Kristo Yesu. Hata tatizo liwe mlima, Mungu anasema wapi Zerubabeli, utaanguka tu. Kila kilichosimama lazima kianguke, kwa sababu Biblia inasema kwa Yesu kila goti litapigwa. Manake kila tatizo lazima litapiga magoti kwa Yesu Kristo, maana ni jina lenye uwezo. Usiangalie unayoyapitia, angalia mbali yako. Isingekuwa ni rahisi sana kwa Yusufu kuwa waziri mkuu wakati amekamatwa yuko gerezani, amesingiziwa, amebaka mke wa Potifa. Matumaini yake angesha kufa pale pale, lakini yeye anaamini kwamba iko siku nitasimama. Jina la Bwana libarikiwe. Hofu, unaweza ukaangalia elimu uliyokuwa nayo ikakwambia huwezi kufanikiwa, lakini Bible inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Yaani, napoenda kumalizia, Yesu alisulubiwa mahali panapoitwa Golgotha, fuvu la kichwa, fuvu. Ile damu ya Yesu iliyomwagika kwa taji ya miba ililifanya, yani ile damu ya Yesu iliyomwagika kwa taji ya miba, sisi kabla ya kuokoka tulikuwa kama fuvu, kichwa kisichokuwa na ufahamu. Ndio maana pesa zilikuwa zaenda kwa pombe, zaenda kwa waganga wa kienyeji, zaenda kusikojulikana. Sasa Kristo tulipookoka, ile damu yake iliyomwagika kwa taji imerudisha ufahamu. Pigie Bwana Yesu makofi. Imeleta akili. Ndio maana wakauliza, Wamepataje elimu hawa? Tunajua ni watu wasiokuwa na elimu. Petro na Yohana wakawaambia, wewe hamjui, ni wanafunzi wa Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Maana waliwajua kwamba ni watu wasiokuwa na elimu. Sasa wanashangaa, wamepata wapi ya maarifa? Wamepata wapi ufahamu? Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Sema amen. Sijui kuna mtu mmoja ananielewa. Ondoa hofu katika maisha yako, iwe na imani. Tusimame. Roho katika Warumi tuliyoisoma inasema hatukuumbiwa roho ya utumwa iletayo hofu. Ujasiri na imani vinatoka katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Hofu inatoka kwa shetani. Biblia inasema yeye ni kama simba angurumaye akitafuta mtu apate kummeza, lakini ni simba asiyekuwa na meno. Kwa hiyo watu wanaposikia ule mgurumo wanashtuka. Siogope, yuko simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako. Tunaenda kuvua hofu katika magonjwa, hofu katika kuthubutu, hofu katika hofu ya kuachwa. Maana mtu mwingine anakuwa na hofu, pengine huyu mwanamke anaweza akaniacha, pengine huyu mwanaume yaani umekuwa na wasiwasi, hofu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu chochote, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu. Unafanya mambo, unatoa faraja, haufananishwi.